BMP TV Professional Update.
On the Legend, ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena tunazidi kuja mbele zako kwa kukuletea update nono kabisa na ambazo zinazidi kufahamisha hali halisi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mimi ni Sir Mr. Orange, tunazidi kuhakikisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Na huu ni muktasari wa habari. Goma, kamera za usalama zasimikwa kukabiliana na hali ya kutokuwa na usalama. Wito kwa viongozi wa juu kuhusu hatima ya waziri wa zamani wa sheria. Mkanganyiko ndani ya jeshi la Kongo. Matamko mazito kutoka Lubumbashi. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kufahamu mengi zaidi. Na mimi ni Sir Mr. Orange, habari kamili. Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika hatua muhimu inayolenga kuboresha hali ya usalama mjini Goma, mamlaka za serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ulinzi na usalama zimeanza rasmi kusimika kamera za kisasa za uangalizi katika maeneo yote muhimu na yenye mkusanyiko mkubwa wa watu. Hatua hii ni sehemu ya mkakati mpana wa kukabiliana na vitendo vya uhalifu na utovu wa nidhamu ambavyo vimekuwa vikiongezeka katika jiji hili muhimu la Kivu Kaskazini, hususani katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni. Kwa mujibu wa viongozi wa serikali ya mkoa wa Kivu Kaskazini, kamera hizi za uangalizi maarufu kama CCTV zimesimikwa kwenye kona na mitaa ya kimkakati kama vile katika maeneo ya biashara, maeneo ya taasisi za kifedha, njia kuu za magari, maeneo ya burudani pamoja na viingilio na vituo vya usafiri wa abiria. Taarifa kutoka serikalini zinasema kuwa kamera hizo zina uwezo mkubwa wa kurekodi matukio kwa wakati halisi, mchana na usiku, na pia kuhifadhi kumbukumbu za picha na sauti kwa muda mrefu. Hatua ambayo inatajwa kuwa ni itasaidia vyombo vya usalama kubaini kwa haraka wahalifu na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake ipasavyo. Akizungumza na waandishi wa habari, mmoja wa maafisa wa juu ya usalama katika mkoa huu amesema, tunataka kuwa na jiji salama kwa kila raia. Kamera hizi zitatusaidia kufuatilia mienendo ya watu na kuzuia matukio kabla hayajatokea. Ni sehemu ya jitihada zetu za kurejesha imani ya wananchi kwa vyombo vya dola. Wakazi wa Goma nao wamepokea kwa hisia tofauti mpango huu. Wengi wao wamesema wanaunga mkono hatua hiyo na wana matumaini kwamba itapunguza matukio ya uporaji, uhalifu na kutumia silaha pamoja na vitendo vya kihalifu vinavyofanywa katika maeneo ya faragha hasa wakati wa usiku. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wameeleza hofu juu ya suala la faragha na matumizi mabaya ya taarifa zitakazokusanywa na kamera hizo. Kwa mujibu wa watetezi wa haki za binadamu, ni muhimu kuweka sheria na miongozo bayana kuhusu utunzaji na matumizi ya taarifa zinazorekodiwa na mifumo hiyo ya kiusalama.
Commence.
Vraiment vitu vya kuencourager.
Yes.
Kwa public na sasa mtuenseigner, usiko na kufunga tu mwanzo kuenseigner kwa
Il faut on comprendre.
Vraiment sensibilisation ya lazima. Na hivi
Il n'y a pas de VIP.
Na kwa shida kwa ya sasa.
Ah. Non, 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 on contrôle toute la ville.
Kwa sasa mamlaka zimewahakikishia wananchi kwamba matumizi ya kamera hizo yatafanywa kwa mujibu wa sheria, kwa kuzingatia haki na uhuru wa kila raia, na kwamba kutakuwa na uangalizi huru wa namna taarifa hizo zinavyotunzwa na kutumiwa. Mpango huu wa usimikaji wa kamera unatajwa kuwa sehemu ya mpango mpana wa serikali wa Dialogue entre Congolais unaolenga si tu kudumisha usalama bali pia kukuza mshikamano, maelewano na mazungumzo ya kitaifa kati ya wananchi wa DRC kwa lengo la kujenga taifa la amani na maendeleo. Kama hatua hii itatekelezwa ipasavyo na kuwa uadilifu, huenda Goma ikawa mfano bora wa namna teknolojia inaweza kutumika kwa mafanikio katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao, na hivyo kuwa chachu ya mabadiliko miji mingine ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni haya ambayo yanazidi kuendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa hatua hii ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezidi kuchukua hatua hii kwa mji wa Goma, kwa kile ambacho kinazidi kuendelea ni machafuko makubwa katika mji huo wa Goma, lakini taasisi imechukua namna moja nyingine ya kuweka kamera ambazo zinajulikana kama CCTV kamera na kutafuta usalama kiundani zaidi kwenye mji huo wa Goma. Na hivyo ni hatua moja kubwa sana ambayo imepongezwa na wadau wengi kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa hiki ambacho wamekitenda wao kama wao na kuonesha kuijali mji wa huko Goma. Na hivyo ni pongezi kubwa kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa hatua hiyo, kwa sababu ni mojawapo ya kudhibiti uhalifu unaozidi kuendelea katika mji huo wa Goma. Na hivyo tuachane na huko basi, tujielekeze Kinshasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika taarifa ya wazi na ya kuheshimu mamlaka ya nchi, kundi la raia wenye kujali mustakabali wa taifa pamoja na viongozi wa kisiasa wanatoa wito kwa viongozi wakuu wa taifa kuhakikisha kuwa haki, utu na busara zinazingatiwa katika kushughulikia suala linalomhusu waziri wa zamani wa sheria. Kwa heshima na taadhima, ujumbe huu umetumwa kwa viongozi wakuu wa nchi wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ambaye ni kiongozi mkuu wa taifa na amri jeshi mkuu wa majeshi ya nchi. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Taifa Vital Kamerhe anayesimamia kazi za bunge na kuhakikisha sheria zinatungwa kwa maslahi ya umma. Mheshimiwa Rais wa Seneti, Mheshimiwa Waziri wa Sheria wa sasa na Mheshimiwa Rais wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ulinzi na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani. Katika ombi hili, raia hawa wameeleza kusikitishwa na hali inayomkumba waziri wa zamani wa sheria, wakisisitiza kuwa hana sababu ya kutiwa gerezani wala kuhukumiwa kifungo, kwa kuwa bado wanamuona kama mtu huru na mzalendo ambaye alijitolea kulitumikia taifa kwa uadilifu, weledi na moyo wa uzalendo wa kweli. Kwa hivyo, kwa kauli moja na kwa heshima kubwa, wanatoa wito kwa viongozi wote wa juu kwa idhini na baraka ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri kuhakikisha kwamba waziri huyo wa zamani asibugudhiwe wala kunyimwa uhuru wake wa kisheria, kwani hakuna ushahidi wa kutosha wa kumtia hatiani. Mbili, ashughulikiwe kwa misingi ya haki, maadili na utu pasipo kutumia njia yoyote ya kisiasa au kinyume cha sheria. Na tatu, na zaidi ya yote, wananchi hao wameomba kwa moyo wa mapenzi makubwa kwa taifa kwamba waziri huyo aruhusiwe kuendelea kushikilia nafasi yake kama waziri wa sheria hadi mwisho wa maisha yake, akiwa kama ishara ya heshima na kutambua mchango wake mkubwa katika ujenzi wa mfumo wa sheria na haki nchini. Amesisitiza kuwa ombi hili halina nia ya kuvunja sheria wala kupinga mamlaka, bali linatokana na hisia za dhati za wananchi walio na imani na mwelekeo wa haki katika taifa hili linaloelekea kwenye mageuzi ya kweli. Kwa kuhitimisha, raia hao wamewaomba viongozi wa juu waliotajwa kuwa wasikivu kwa kilio hiki cha wananchi wao kwa kutanguliza busara, mshikamano wa kitaifa na matumaini ya kujenga taifa la kidemokrasia lenye kuheshimu haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Kwa kipindi hiki kigumu ambacho wanazidi kuendelea kwa kiongozi huyu, waziri huyu wa zamani wa sheria ambaye bado kesi zake zinazidi kusikilizwa huko mahakamani kwa kutaka awekwe gerezani kwa tuhuma ambazo serikali inazidi kufahamu. Kuna haya na mengineyo, kwa hiyo kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kufahamu update nono kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Seth Mr. Orange. Asante.
BMP TV Professional Update.